Yes bana, kwanza kabisa ni kushukuru ya hapo ambayo umechukua muda wako na kusubscribe katika channel yetu. Tunasema asante kwa kwamba unazidi kutufuatilia katika matukio pamoja na habari kama ambavyo inatufikia katika meza yetu ya habari, na siku ya leo ikiwa ni tarehe 16 mwezi wa 10 mwaka 2021, ni siku ambayo tumekuja tena katika meza yetu ya habari katika mwendelezo wa kesi inayomkabili Lengai Ole Sabaya, na of course ni kesi ambayo imeshatolewa hukumu, lakini vile vile katika swala hilo tutalihusianisha na swala ambalo Bwana Paul Makonda ameweza kulijibu ama kulizungumzia kuhusiana na namna ambavyo watu wamekuwa wakimshambulia ya kwamba kwa nafasi fulani pia naye amehusika katika matukio ambayo yanapaswa kuchukuliwa sheria ama yanapaswa kuchukuliwa hatua kali. Kwa mujibu wa hukumu ambayo siku ya jana ilitolewa kwa Lengai Ole Sabaya aliyekuwa mtumishi katika serikali ya Dr. John Pombe Joseph Magufuli na mama yetu Samia Suluhu Hassan baada ya kuapishwa kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mapema tarehe 19 mwezi wa 4 mwaka 2021 baada ya kifo cha aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Swala hilo lilizua hisia tofauti tofauti na watu wengi kulizungumzia kwa kina swala hilo. Sabaya baada ya kubakishwa katika nafasi yake, bado watu wengi walizidi kulalamika hadi pale ambako alichukuliwa hatua. Basi tuliona watu wengi pia walisema ya kwamba Bwana Paul Makonda kwa upande wake pia anastahili kuchukuliwa hatua kutokana na matukio ambayo of course yamekuwa yakitokea, lakini amekuwa yakihusianishwa kwamba yeye ndiye aliyetekeleza. Lakini swala hilo katika kuzungumziwa katika mitandao ya kijamii limekosa uthibitisho, na ndio maana hapakuwa na mwendelezo wa kile ambacho watu wengi walikuwa wakimtuhumu katika mitandao ya kijamii. Kwa ujumla, katika mitandao ya kijamii kumekuwa na kushambuliwa kwa aina mbalimbali, kila mmoja akija na swala lake, basi amekuwa anazungumza kwa namna ambavyo amekuwa akizungumza. Lakini hata katika video ambayo nimekuwekea hapa chini ni kwamba Bwana Paul Makonda mpaka sasa hana hatia, kwani hakuna mtu yote ambaye amemshtaki wala hakuna mtu yote ambaye ana uthibitisho unaojitosheleza kwa kile ambacho kimekuwa kikizungumziwa sana katika mitandao ya kijamii, na hasa katika ukurasa wake mama wa Instagram ambao mara kadhaa tumeona amekuwa akiweka posti mbalimbali zinazohusu matukio mbalimbali. Kikubwa zaidi Paul Makonda ambacho amekuwa kikiweka ni kuhusiana na nyimbo za dini ama mahubiri, na mara nyingi amekuwa ndiyo mazungumzo yake makubwa ambayo amekuwa akiyazungumza hata katika umati. Sasa siku tatu zilizopita ameweza kuweka mahubiri katika ukurasa wake mama wa Instagram, lakini siku ya jana baada ya hukumu kutolewa, tuliona watu wengi walikwenda katika comment section katika video yake ambayo ameweka, walimshambulia sana Bwana Paul Makonda, ila kama ambavyo yeye mwenyewe anazungumza ni kwamba unapokuwa kiongozi na unaona watu wanakushambulia, kaa kimya, hiyo inatosha na zaidi. Hakuna sababu ya kuendelea kuishi na kuwaonyesha watu ya kwamba kitu ambacho anakizungumza ni sawa ama sio sawa, bali unapaswa kukaa kimya, na hicho ndicho ambacho amekifanya Bwana Paul Makonda kwa namna hii ambayo watu wamekuwa wakimshambulia sana katika ukurasa wake mama wa Instagram, kwamba na yeye ndiye anayefuatia baada ya hukumu ya Lengai Ole Sabaya iliyotolewa siku ya jana, ambako hakimu alimhukumu Sabaya kwenda jela miaka 30. Lakini achilia mbali na hilo, pia Lengai Ole Sabaya ana kesi nyingine ambayo inamkabili, kesi ya hujumu uchumi ambayo bado inaendelea kusikilizwa katika mahakama. Bana, kwa kifupi hicho ndicho ambacho kimejiri kuhusiana na Bwana Paul Makonda baada ya kutuhumiwa, baada ya watu wengi kuzungumza sana vile ambavyo walizungumza, yeye ameamua kukaa kimya, na kama ambavyo aliahidi ya kwamba mtu mkalie kimya tu katika yale ambayo amekuwa wakizungumza. Bana, mimi nachokuomba tu usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili wa kwanza kujipatia taarifa mpya pamoja na matukio. Sisi kazi yetu ni kuhakikisha kwamba tunakuhabarisha, kazi yetu ni kuhakikisha kwamba tunakujuza matukio mbalimbali kama ambavyo yanatufikia katika meza yetu ya habari. Na siku ya leo nimeona hilo ndilo kubwa tulijadili kwa pamoja, na chokuomba subscribe na kubonyeza alama ya kengele ama.